Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Jiaminiunaweza. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu, na kitu kikubwa tunachokiongelea hapa ni juu ya imani. Siku ya leo tutaangalia imani ni nini na mtu mwenye imani ni nani. Ukienda kwenye Biblia katika ile Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo mtu mwenye imani ni yule anayeona pasipoonekana, ni yule mtu ambaye ana uwezo wa ajabu kupita akili yake, na yule mwenye kujiamini anaweza kufaulu kwa sababu anajiamini badala ya uwezo wake. Yaani imani ni zaidi ya uwezo wako. Kuna jambo ambalo kwa akili za kibinadamu huwezi kulifanya, lakini kwa sababu ya imani iliyo ndani yako inakuwezesha kufanya yale ambayo hayawezekani yakawezekana. Siku ya leo naomba ujiulize kitu kimoja. Je, wewe una imani? Naomba uwe pamoja nami katika kipindi hichi. Naamini kabisa Mungu atakusaidia na utavuka uende sehemu nyingine. Kumbuka, pasipo imani ni ngumu kufikia maono yako. Neno la Mungu linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Inamaanisha vitu vyovyote hapa duniani ili ufanikiwe lazima uamini. Chochote ili uweze kufanikiwa lazima uwe una imani. Usipokuwa na imani ni ngumu. Hata wafanyabiashara, tunapoanzisha biashara, unaanzisha biashara ukiamini kabisa utafikia maono yako. Inamaanisha kama unaanzisha biashara lakini hauoni kitu mbele ya biashara yako, hauoni mafanikio katika biashara yako, ni ngumu sana kufikia pale. Inamaanisha huwezi kwenda usipopaona. Yaani inamaanisha hauwezi ukatoka leo hapa ukasema unaenda sehemu fulani ambao huijui, hata kama hujaiona, lakini unaelewa kabisa kwamba mimi naenda sehemu fulani. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikupitishe eneo hilo ili uangalie, je, wewe kuna sehemu unaiona katika maisha yako kile ulichokianzisha? Yamkini umeanzisha biashara, yamkini umeanzisha kampuni, yamkini umefungua chochote au unafanya kazi. Je, unafanya kazi kuna kitu unakitarajia au kuna jambo unaliona au unaenda kwa bahati? Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ndicho anataka akifanyie kazi katika maisha yako. Kumbuka, kile ulichokibeba ili kifikie mahali pazuri lazima uwe na imani. Ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata kuna wengine ni wapagani wanaamini vitu vyao. Kuna watu wengine wanafanya mambo ya kishirikina wanaamini vitu vyao. Lakini mimi ninachozungumzia ni imani ya kweli. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Je, wewe umesikia nini? Kile unachokisikia sana ndicho kinachojenga imani ndani yako. Kile ambacho unachokifikiria na kukisoma sana ndicho kinachotengeneza chembe chembe za imani ndani yako. Kwa hiyo angalia wewe mara nyingi unasoma nini? Kwa sababu hata wanaenda kwa waganga hawaendi kwa waganga hivi hivi. Walisikia maneno kwamba mganga fulani amemfanyia mtu fulani hivi, au mtu amekuja amemshuhudia akasema ukienda naye atakusaidia. Ndio maana anaamini kupitia yule mtu anaenda kwa mganga. Lakini mimi ninachozungumzia ni imani nyingine. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Mungu. Kama unasikiliza neno la Mungu na kulitafakari mara kwa mara, linatengeneza imani. Na ndio maana kuna watu mbalimbali walifanya matendo makubwa. Kwa sababu gani? Walisikia kile ambacho Mungu anasema. Je, wewe kile ambacho Mungu anakisema unakisikia na unakitendea kazi? Ushindi wowote lazima uwe na kitu nyuma yake. Hakuna ushindi wa bahati bahati, lazima kuna kitu nyuma yako. Kumbuka, wote walioshinda kuna jitihada walizifanya na walijiamini wanaweza. Nataka nikwambie, hakuna mtu mwingine atakaye kusaidia ujiamini. Hapana. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na taraja ya kile ambacho wakati mwingine hata ukioni na watu wengine wakioni. Kumbuka, kuna vitu vingine ambavyo uko navyo au kuna mambo mengine unataka kuyafanya katika maisha yako, lakini ni wewe mwenyewe. Imani ni yako, hauwezi kuiga imani ya mtu. Imani ni yako, kwa sababu imani ni ya rohoni. Kwa hiyo ili ufikie maono yako, ili ufikie kile ambacho unakitamani, lazima ujiamini. Na uweza kujiamini kama una nguvu ndani yako.
Kuna neno ambalo lipo linakupa nguvu ya kufanya ujiamini, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kama neno la Mungu liko ndani yako linakupa nguvu. Kwa hiyo uweza wa kimungu unakuwa ndani yako kukuwezesha kufikia yale malengo ambayo unatamani kufika. Nataka nikwambie usijidharau. Kuna watu wengine wanajidharau, wanajiona kwamba ni wa kawaida. Wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Ndivyo maneno ya Mungu yanavyotamka. Kwa hiyo usijidharau, usijione kwamba huwezi. Mungu ana kitu ndani yako, anataka utendee kile ambacho amekiweka hapa na lazima ukifanye. Mungu akusaidie, akuwezeshe. Jiaminiunaweza, usikate tamaa. Kuna watu wengine wametafuta kazi miaka nenda rudi, lakini wamekata tamaa, wanaona kwamba hapa haiwezekani tena. Hapana. Baadhi ya wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wavuvi. Wewe tafakari, wavuvi wanachukuliwaje? Lakini Yesu aliwapa kitu cha pekee sana. Baada ya kusikiliza kile ambacho waliambiwa na Yesu Kristo na kukiweka ndani ya mioyo yao, wakajiamini kwamba wanaweza. Je, wewe unasikia maneno gani muda mwingi? Unasikia maneno yaliyoshindwa, yale maneno ya watu ambao wanakukatisha tamaa ndio yamekaa ndani ya moyo wako, au yale maneno ya Mungu yanayokuambia wewe unaweza kwa sababu wewe ni wa thamani? Kwa hiyo usikate tamaa. Nataka nikuambie yuko Mungu ambaye atakusaidia uweze kutoka hapo, uweze kufikia katika hatua nyingine ambayo Mungu anataka ufike. Usijidharau ndugu yangu, jipe moyo. Mungu yuko pamoja na wewe, anakutia nguvu, anakuwezesha, anakuinua, lakini anachohitaji ujiamini kwamba unaweza. Maana hata tukiangalia katika vitabu vya Injili, ukisoma zile Injili zote nne, kuanzia Injili ya Mathayo, Injili ya Marko na Luka na Yohana, utaona kabisa popote pale Yesu alipoponya, aliponya kwa sababu yule mtu aliamini. Ukiamini inawezekana. Usijidharau. Yuko Mungu ambaye atakuinua, yuko Mungu ambaye atakuwezesha, yuko Mungu ambaye atakufikisha mahali ambako kwa akili zako za kibinadamu huwezi kufika. Yuko Mungu anayeweza kufanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Nakwambia jipe moyo, inuka tena. Neno la Mungu linasema duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo yanakutia moyo. Nataka nikwambie, jiaminiunaweza. Mungu akubariki sana, na siku ya leo tunaishia hapa, na nakuombea baraka na neema nyingi kutoka kwa Mungu ili ukaweze kufikia yale maono ambayo Mungu ameweka katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Jiaminiunaweza.